Kila wakati. Kila wakati Mungu ni mwema. Nashukuru. Basi kama mwenyekiti alivyosema, leo tunasherekea somo wetu ambaye ni Maria Goretti, ambaye tulikuwa tusherekee tarehe 6 mwezi wa 7, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ikashindikanika. Ningependa labda tujue historia ya Maria Goretti kabla tujaendelea mbele. Tunaposherekea tujue tuna mwenzi vipi huyu Maria Goretti. Mtakatifu Maria Goretti alizaliwa huko Italy mwaka 1890 na alizaliwa kwenye familia, babake alikuwa ni mkulima na mamake alikuwa na kazi. Wakaishi katika hiyo familia. Alipokuwa na miaka 8 Maria Goretti, kwa bahati mbaya baba yake aliugua ugonjwa wa malaria akafariki. Alipofariki, maana baba ndo alikuwa anaingiza kipato katika familia, ile familia iliyumba kidogo kwa sababu walikuwa hawana chanzo kingine cha kuwapatia kipato. Baada ya hapo ikabidi waanze kufanya vibarua, mama yake aanze kufanya kibarua ili aweze kupata mahitaji ya kuendeleza ile familia. Na alipanga nyumba na watu wengine wakawa wanaishi humo, na mama yake alikuwa anaenda kutafuta vibarua kupata mahitaji kwa ajili ya kusaidia hiyo familia. Na kwa sababu familia yao ilikuwa ni maskini, Maria Goretti hakupata nafasi ya kwenda shule. Lakini mama yake alikuwa anamfundisha sala, kuomba na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na kanisa lilikuwa mbali na hapo alipokuwa anaishi, lakini Mtakatifu Maria Goretti alikuwa anajitoa, anaenda kanisani kwenda kusali. Na alipokuwa anaenda kanisani kwenda kusali, alikuwa anafanya na toba, kitubio, kuungama, kwa sababu alijua ni mwanadamu, amemkosea Mungu, kwa hiyo alikuwa anajitahidi kufanya kitubio. Na baada ya hapo aliendelea na maisha yao, lakini wakati mama yake anaenda kutafuta riziki, alikuwa anamwacha nyumbani na mdogo wake alikuwa anaitwa Teresa, ili aweze kumwangalia mdogo wake. Na ilipofika mwaka 1902, ilikuwa kama tarehe 5, wakati mama yake amemwacha nyumbani, yeye ameenda kutafuta riziki kwa ajili ya kusaidia familia yake. Kuna jirani yake anaitwa Alexandro ambaye alimfuata huyo Mtakatifu Maria Goretti nyumbani, akamtaka kimapenzi, anataka kumbaka. Lakini Mtakatifu Maria Goretti aligoma, akakataa. Alivyokataa, yule Alexandro alimtishia kwamba atamuua, alimchukua kisa akasema atamuua. Lakini yule mtakatifu akasema, mimi niko tayari kufa kuliko kufanya hichi kitendo. Maana alikuwa ni mcha Mungu, ni mtakatifu, anampenda Mungu. Kwa hiyo basi yule jirani yake Alexandro akamchoma visu yule Maria Goretti mwili wake kama visu kama 14 hivi. Alivyomchoma yule Alexandro akaondoka, akamwacha Mtakatifu Maria Goretti pale nyumbani na hakupata msaada wote ule. Mpaka mamake alivyotoka kwenye kibarua, alipokuja akamkuta mwanae pale, akamchukua akampeleka hospitali. Alipompeleka hospitali, daktari alipomwangalia alijua kwamba hatapona. Na kwa vile alijua kwamba alikuwa ni muombaji, anamtegemea Mwenyezi Mungu, basi akati anamhudumia, akawa anamwambia, basi utakapofika huko mbinguni basi utuombee na sisi. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1902. Basi na katika kumhudumia kwake, maana Maria Goretti alijua kwamba atafariki, alitoa msamaha kwa yule mtu aliyemfanyia kile kitendo, Alexandro. Alimsamehe kabla hajafariki. Na alipofika tarehe 6 mwezi wa 7 1902 alifariki. Basi katika historia hii inatufundisha nini kama Wakristo?
Inatufundisha jambo la kwanza, tuwe tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tusiogope kitu chochote. Kitu chochote kile ambacho kinatufanya tuende kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yani tusikubaliane nacho. Yani tuige mfano Mtakatifu Maria Goretti, alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kuachana na hii dhambi, na aliheshimu mwili wake, akajua kwamba hii mwili ni hekalu la Bwana, hautaki kuchafuliwa. Ndio maana alikataa kuzini na akapata majeraha ya kuchomwa visu na hatimaye akafariki. Kwa hiyo basi, katika siku ya leo tunaposherekea somo wetu Mtakatifu Maria Goretti, tuzidi kumwomba atujalie neema ya kuishi kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hasa tunapoishi tuwajue kwamba hii miili yetu ni hekalu la Bwana, tuliheshimu wakati wowote ule, na tuwe tayari kutoa msamaha kwa wale wanaotukosea. Tunaona kabisa huyu kijana alimkosea akasababisha mauti yake, lakini kabla hajafariki alimsamehe. Basi na sisi kuna watu wanatukosea mbalimbali tunapoishi hapa duniani, tuwe tayari kutoa msamaha. Hata kama hajakuomba msamaha, tuwe tayari kuomba msamaha. Asanteni.